Hapo tayari. Sasa nilikuwa nawaelezea kuhusiana na time frame, time frame ambayo ni hii hapa. Umeona, kwa hiyo hizi zote ni time frame, na time frame kimsingi ni muda, wakati naliangalia soko katika vipindi gani au katika nyakati gani. Nataka niliangalie soko katika dakika moja moja, nataka niliangalie soko katika dakika mbili mbili. Unaona, unachagua 2 hours. Nataka niliangalie soko katika dakika I mean masaa mawili mawili na masaa matatu matatu, unachagua 3 hours. Umeona, nataka niliangalie soko kwa masaa 4, unachagua 4 hours. Kwa hiyo time frame ni nyakati ama vipindi, unaliangaliaje soko? Kwa sababu lazima uliangalia soko ili ulifanyie uchambuzi, na uwezi ukatrade ukiwa blind, lazima ufanye uchambuzi ndo utrade. Ukiwa haujafanya uchambuzi, maanake wewe unafanya gambling, unaotea, na ukiwa unaotea maanake kuna possibility sana kubwa ya wewe kupoteza. Unaona? Kwa hiyo time frame zipo kubwa, zipo za namna tofauti tofauti. Kuna time frame hadi ya one month, kuna time frame hadi ya 6 month. Ina candle moja imechukua miezi 6 kujitengeneza. Na logic yake ni very simple. Sasa hapa ngoja tutoke, na kumbe time frame ipo hapo. Ngoja tuende kwenye time frame ya juu sasa ili tuanze kukua familiar na hizi time frame. Tunakuja kwenye time frame ya 5 minutes. Hii ni time frame ya dakika 5. Kila baada ya dakika 5 candle moja inafunga inafungua candle mpya. Kila baada ya dakika 5 candle mpya inafunga inafungua candle mpya nyingine. Hivyo hivyo inaendelea hivyo hivyo kuanzia Jumatatu soko linapofunguliwa mpaka itakuja kusimama Ijumaa soko litakapofungwa Ijumaa, kwa sababu Jumamosi na Jumapili soko linakuwa limefungwa. Umeona, lakini Jumatatu tu soko linapofunguliwa pale huwaga halilali, yani usiku kucha utalala wewe, lakini soko litaendelea kutiki, itaendelea kutembea. Umeona, mpaka itakapofika siku ya Ijumaa, tena Ijumaa saa 6 usiku ndo soko litafunga, ndo pale ndo candle itaacha kuhesabu, zitasimama pa mpaka tena Jumapili saa 6 usiku ambao ndo tunasema saa Jumatatu. Umeona, lakini inakuwa ni usiku wake ambao ni saa 6 usiku. Umeona bwana. Kwa hivyo ndivyo time frame inavyofanya kazi. Kwa hapa kwenye 5 minutes, kila baada ya dakika 5 candle moja itafunga itafungua candle mpya. Kutoka kwenye 5 minutes hapo utakuja hapa sasa kuna kitu kidogo nataka tukipime hapa hapa hapa, maanake nimekwambia kila candle moja imetumia dakika 5 sasa kufungua na kufunga, lakini ngoja nitoe huu mstari ili nikuonyeshe kitu. Hii candle iliyopo sasa hivi nataka niicholee duara ambayo imechukua dakika 5. Angalia hiyo cycle niliyoichora kwenye hiyo candle hiyo. Alafu nataka hiyo si candle imetumia dakika 5, tunashuka kwenda kwenye time frame ndogo labda ya dakika 1 ili tuangalie kwenye hilo duara, kwenye huo mzunguko kutakuwa kuna candle ngapi. Umeona, ili inaweza kukusaidia ukanielewa vizuri hapo. Umeona, kwa hapo tutakuja, hii ni 5 minutes, kuna candle moja hiyo ambayo tumeicholea hivyo, tutakuja kwenye 1 minute. 1 minute unaona tunapata candle ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, na hii ya sasa hivi iliyopo ni ya saba. Umeona? Lakini kwenye tukiangalia kwenye 5 minutes tunapata candle moja tu. Kwa sababu nini? Kwa sababu 1 minute kila baada ya dakika moja candle moja inafunga inafungua nyingine. Umeona? Kwa hiyo ndani ya dakika 5 lazima tupate candle tano. Umeona? Alafu inafungua mpya ile ya sita ambayo ndo hapo zile tano zinakuwa ni ndo hizo candle za zimetumia dakika 5 kwa dakika moja moja. Umeona? Kwa hiyo hizi zote candle tano zimetumia dakika 5 na sasa hivi ipo hiyo candle ya saba hapo. Tukitoka kwenye time frame hii tukija kwenye time frame ya 5 minutes zote zitakuwa katika candle moja. Umeona, zinakuwa katika candle moja kama namna hiyo. Na ukija kwenye ukipanda juu sasa, ukija kwenye dakika 15, candlestick ya dakika 15, utaona sasa candle chake kanakuwa ni kadogo. Ah, no, hapa kwenye dakika 15 manake kila candlestick moja imetumia dakika 15 kufungua na kufunga. Umeona, haya maelezo utaona kama narudia rudia sana, lakini baadaye atakapokuja kutanuka utakuja kuelewa kwa nini nilikuwa narudia sana haya maelezo. Kila candle moja imetumia dakika 15 kwenye time frame ya 15 minutes.
Time frame ya dakika 15. Kila candle moja imetumia dakika 15 kufungua na kufunga. Umeona? Lakini tutakapofanya uchambuzi tutalifanyia uchambuzi soko kwa ujumla wake lote, ili muundo wa soko na kila kitu. Lakini ni muhimu ukawa una taarifa, unajua kwamba candle moja inatumia dakika ngapi kwenye time frame uliopo. Nadhani hapo ushanielewa kuhusiana na time frame. Sasa nakuja hapa hapa kwenye time frame, lakini tunageuza chapter, tunabadilisha chapter kidogo. Umeona time frame hizi zinakuwa ni muhimu sana kwa sababu zinaendana na style ya kutrade, zinaendana na aina ambayo trader ana trade. Umeona? Kama wewe hauwezi tu trade blind blind, kuna namna ya kutrade. Kwa sababu kama nilivyokuambia soko linafunguliwa Jumatatu mpaka Ijumaa ndio soko linafungwa. Umeona? Sasa ukisema utrade tu, uwe una trade tu muda wote, utajikuta yani una trade tu muda wote. Una trade tu, kama kupoteza unapoteza, kama kutengeneza unatengeneza. Kwa hiyo huwa hakuna au yani huwa kuna mbinu ama styles za, ukiacha zile styles au mbinu za kufanya uchambuzi, kuna mbinu za kutrade. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna mbinu za kufanya uchambuzi, umeona, ambazo ni mbinu za technical pamoja na mbinu za fundamental, lakini kuna style za kufanya trading, umeona, au mbinu za kufanya trading, umeona, ambazo hizo mbinu za kufanya trading zipo za aina tofauti ambazo lazima tuzizungumzie hapa ili tuziconnect au tujumlishe uelewa wake pamoja na time frame. Kuna aina ya kwanza kabisa ya kutrade ambayo tunasema ni day trading. Day trading hii ni aina ya kutrade ambayo mtu una trade ndani ya siku moja. Ukitrade tu ndani ya siku moja maanake umefanya day trading. Umeona, una trade ndani ya siku moja kivipi? Kutrade, kitendo chenyewe cha kutrade ni kufungua position, ni kubuy au kusell. Kwa hiyo ukibuy au ukisell, alafu hiyo position ambayo utakuwa umeibuy ukiifunga ndani ya siku, yani isipolala usiku kuamkia siku ya pili yake. Let's say una trade Jumanne asubuhi saa 3 asubuhi umetrade, alafu ikafika Jumanne hiyo hiyo ikafika saa 11 jioni ukafunga trade yako ukatoka sokoni, manake hicho ulichokifanya kinakuwa ndo day trading. Hapo unakuwa upo katika category ya day trading. Umeona? Lakini ukiacha hiyo day trading, kuna aina nyingine ya kutrade ambayo ni scalping. Scalping. Yeah, scalping hii ni aina ya kutrade ambayo unafungua na kufunga position ndani ya dakika kama sio sekunde. Umeona? Kimsingi scalping ikae juu kwa sababu ndo inachukua muda mfupi zaidi. Scalping ni kitendo cha ku scalp, yani ni kama nimefungua position, nimebuy sasa hivi au nimesell sasa hivi, nimekaa ndani ya dakika 2 au sekunde 5 au ndani ya 10, alafu nimetoka sokoni. Haijalishi yani nimetoka na faida, nimetoka na hasara, kitendo tu cha kufungua position na kuifunga ndani ya dakika 3, 4, 5, yani haijafika hata saa, hiyo style inaitwa scalping. Unafanya scalping. Umeona? Kwa hiyo inayofuata ndio hiyo day trading ndani haulazi position. Day trader halazi position. Yani sifa za day trading hautakiwi kuilaza position. Aina ya tatu inakuja inaitwa swing trading. Huyu swing trading sasa yeye ndo anayelaza position. Umeona? Unaweza ukaibuy leo GBP USD ama gold, alafu ukaiacha labda inaenda upande wako, umebuy na yenyewe inapanda, inaendelea kupanda, ukaiacha hiyo position, ukaiacha ikalala hadi usiku, ikaamka kesho yake asubuhi, ukaangalia position yako, ukaona bado inaendelea kwenda. Ukifanya hicho kitendo, ukilaza position ikaamkia siku ya pili yake, hiyo inaitwa swing trading. Na wewe unayefanya hivyo unaitwa swing trader. Kama ambavyo atakayefungua position na kuifunga ndani ya siku ataitwa day trader, na atakayefungua position ndani ya sekunde au dakika na kuifunga ataitwa scalper. Umeona, kile kitendo ndo kinaitwa scalping, day trading, swing trading. Kutoka hapo, aina nyingine ya nne ya kutrade tunaifahamu kama position trading. Position trading. Umeona, huyu position trader sasa, yeye ndo mtu ambaye ana trade, anaacha position miezi, anaweza akaiacha hata mwaka. Umeona, akaiacha position yake, amesell kitu fulani au amebuy kitu fulani, anaiacha position inakaa miezi 6, miezi 7, mwaka. Huyu anaitwa position trader, na wapo wengi sana hawa watu wa namna hiyo wanao trade hivyo. Umeona, kwa hiyo hizo kwa haraka haraka hizi ni aina kubwa ama aina kuu za trading, ijapokuwa mbele huko zitagawanyika kidogo na zenyewe, lakini Kwa sasa hivi unachotakiwa kuelewa wewe ni aina nne za trading ambazo ni scalping, day trading, swing trading pamoja na position trading. Sasa hapo ndo nakuja kuconnect na hizi time frame nilizokuwa nakwambia kwamba time frame, time frame, time frame. Kuna connection kubwa sana hapo ambayo inatokea ambayo lazima uielewe na uelewe mapema kabisa kwenye basics. Umeona? Nilikwambia kwamba time frame tunaitumia kuangalia nyakati, kupima, kuchunguza, kuangalia, kuliangalia soko katika vipindi fulani fulani au katika nyakati gani, nataka niliangaliaje soko. Sasa hizo aina za kutrade kama scalping, day trading, swing trading, position trading, kila aina yake umeona, unapotaka kuifanya au unapofanya aina fulani ya kutrade huwa ina time frame yake mahususi kabisa ambayo inaendana na hiyo aina ya kutrade. Kwa mfano, nakupa tu mfano rahisi na logic wewe mwenyewe ujiulize kichwani kwako kwamba scalping, mtu ambaye anatumia dakika 5 kutrade, kweli inawezekana akaangalia kwenye time frame ya one month au time frame ya one week, yani aangalie time frame ya wiki ambayo ni kubwa na ina data kubwa zaidi, wakati yeye ni mtu ambaye anafanya maamuzi ndani ya sekunde 2 au 3. Hiyo inakuwa sio kweli, hata tukitumia tu logic zetu za kawaida, tukiachana na uhalisia wenyewe wa forex. Umeona? Na hiyo ndo maana sasa tukija kwenye uhalisia wa forex, scalper, mtu ambaye ana trade ndani ya sekunde, ndani ya muda mfupi sana, anaingia kwenye position alafu anatoka zake. Umeona? Na yule scalper mwenyewe original real, maana yake anatoka na profit. Umeona? Japokuwa hawezi akatoka na profit mara zote, kuna sometimes atatoka na loss, lakini anakuwa anatengeneza profit muda mwingi. Kwa sababu nini? Scalper anakuwa na uzoefu. Yaani hapa namzungumzia sasa scalper ambaye ni mtu ambaye ana uzoefu na anajua jinsi ya kutrade. Time frame yake anayotakiwa kuitumia yeye huwa ni kuanzia dakika 5 mwisho wake dakika 15, ndo time frame ya scalper. Na ninaposema kwamba time frame anayoitumia, maanake time frame anayoitumia kufanya uchambuzi, kufanya analysis. Scalper anafungua position na kufunga ndani ya dakika 5, 10, maanake uchambuzi wake anaufanya kwenye time frame ya dakika 10 au 15. Ndo atafanya uchambuzi wake, analichambua soko kwamba bei inaenda wapi, inashuka, inapanda. Hawezi akaliangalia kwenye time frame ya wiki kwa sababu ni time frame kubwa sana ambayo inachukua muda mrefu sana hadi kujitengeneza. Hawezi kupata picha yoyote na hawezi kuelewa chochote kile. Ili aelewe anatakiwa aje kwenye time frame ya dakika 1, dakika 5, mwisho dakika 15. Huyo ni scalper. Lakini hapo tukija kwa day trader, mtu ambaye anafungua position na kuzifunga ndani ya siku, time frame sahihi ambayo anatakiwa kuitumia yeye huwa ni inaanza time frame yake kubwa ambayo anatakiwa aanze nayo huwa ni time frame ya 4 hours, ama kwa kiasi kidogo sana huwa inatumika daily time frame, time frame ya siku nzima. Umeona? Lakini most of the time day trader anatumia time frame ya 4 hours, masaa 4. Yaani kwa maana nyingine ninavyokuambia hivi, maana yake ili kuichambua vizuri ni kwamba anafanya huyu mtu ambaye ni day trader anafanya uchambuzi wake kwa kutumia time frame ya masaa manne manne. Anaangalia time frame ya masaa 4, ndo anaanza kuangalia muundo umekaaje, ambao tutaenda kusoma mbele kwenye vipindi vijavyo, sio leo. Muundo unasemaje, market structure ipoje? Umeona, anaangalia level tofauti tofauti, support level, demand level, sijui resistance na vitu kama hivyo. Umeona, lakini anaviangalia wapi? Anaviangalia kwenye time frame inayomhusu, time frame ya 4 hours, ya masaa 4. Hapo ndo anaweza akapata clear picture kwamba bei inaweza ikaelekea wapi kulingana na yeye halazi position zake zitakuwa ni za siku moja. Kwa hiyo lazima aliangalie soko katika nadharia ya siku moja. Huwezi ukawa una trade ndani ya siku, yani unafungua na kufunga position ndani ya siku alafu ukaenda kuliangalia soko katika nadharia ya wiki au mwezi, utakuwa unapotea sana. Umeona? Tukija tena hapo kwa swing trader, swing trader yeye ni mtu ambaye analaza position, anaweza akachukua wiki moja, wiki mbili, akawa anaihold position, yani umeona ipo tu inaenda, kama inaenda upande wake anaendelea, na lazima iwe inaenda upande wake ndo aendelee kuihold. Ikiwa inaenda upande ambao uwezo kwa hold hasara, tuna hold faida. Kwa hiyo huyu swing trader yeye position, I mean time frame yake ambayo inatakiwa aitumie ni time frame ya 1M ambayo ndo monthly time frame, time frame ya mwezi. Lazima aliangalia soko kwa mwezi, kwa mwezi limekaaje, umeona linasemaje, muundo wake upoje, linaweza likaelekea wapi kutokana na mbinu mbalimbali ambazo tutaenda kuzisoma mbeleni.
Kwa hiyo akishapata ile picha pale, ndo sasa yeye anafanya maamuzi kwenye time frame yake hiyo. Umeona, tukija kwa position trader, yeye huyu ndo anaenda mbali zaidi, anaweza akaliangalia soko kwenye time frame ya miezi 6. Umeona, miezi 6 analiangalia soko, anafanya uchambuzi wake kwa kutumia mbinu mbalimbali ambazo tutaenda kuzisoma mbeleni huko, alafu akapata kujua kwamba bei inaweza ikapanda au bei inaweza ikashuka ya kitu ambacho yeye anakitrade. Umeona, kumbuka kinaweza kikawa forex, kinaweza kikawa stock, kinaweza kikawa commodity, kinaweza kikawa kama nilivyokuwa nakuelezea zile masoko mbalimbali ya kimataifa yale. Umeona, kwa hiyo hizo ni aina nne za kufanya trading pamoja na time frame sahihi ambazo zinaendana nazo. Ndio maana time frame inakuwa ni muhimu sana, yani hauwezi ukaiescape, hauwezi ukaiepuka. Umeona, kimsingi time frame utaishi nayo ukiwa tu umekubali kwamba wewe ni trader na unataka kutrade, basi time frame lazima iwe rafiki yako, kwa sababu muda wote ukilifungua tu soko wakati wowote lazima litakuwa katika time frame fulani. Haliwezi likawa liko tu lipo tu, no, lazima either litakuwa kwenye 1 minute, sijui 2 minute, 3 minutes na kuendelea. Kwa hiyo time frame ni important na inaendana na style fulani ya kutrade. Na hizi style za kutrade pia zisikuumize kichwa, usianze kuwaza sijui nichague hichi nifanyaje, zinakujaga automatically pia. Utajikuta tu wewe mwenyewe kutokana na jinsi unavyofanya fanya practice zako, basi utajiona tu kwamba mimi nafaa kuwa scalper au mimi nafaa kuwa day trader au mimi nafaa kuwa position trader. Umeona, na wakati mwingine pia hii huwa inaendana na personality ya mtu mwenyewe. Umeona, tabia zako na muonekano wako. Kama wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kuvumilia maumivu, unaweza ukajikuta kwamba unakuwa swing trader. Umeona, kama wewe ni mtu ambaye hauwezi kabisa kuvumilia maumivu, hauwezi kabisa, ndo mara nyingi huwa wanajikuta kwenye scalping. Ana trade ndani ya vipindi vifupi, yani ndani ya dakika 2-3 amepiga faida yake, anatoka sokoni. Umeona, kwa hii huwa inaendana na hizo personality. Ndio maana hutakiwi kuumiza kichwa wala hutakiwi kujipangia wewe kwa kuamua kwamba nataka niwe position trader au nataka niwe swing trader. Itakuja naturally kadri jinsi utakavyokuwa una engage na trading, basi utajikuta unafungua position, ukiziacha zikilala zinakuwa na mafanikio, au ukiwa una trade faster faster scalping unaona zinakuwa na mafanikio kwako, basi utajikuta una stick na kitu kinachofanya kazi. Kumbuka kwamba unatembea na kitu ambacho kinafanya kazi kwako. Kwa hiyo kama kitu hakifanyi kazi unatemana nacho, unaachana nacho. Sasa hizi aina nne hizi zitaenda zinatanuka kadri tunavyoendelea kusoma mbele, zinaenda zinatanuka, zinaenda mambo yanaendelea, yani tuseme kwamba tuna connect dots mbele huko, tutasoma vitu vingine vipi ambavyo msingi wake ama ili tuvielewe vizuri, itatakiwa lazima tuwe tunaelewa kuhusiana na day trader, scalper ama position trader, ili tuweze kuvielewa hivyo vitu vingine vya mbeleni huko ambavyo tutaenda kuviona. Umeona? Na hizi aina ni aina ambazo kama nilivyokuambia kwamba nimekuelezea tu, lakini usiumize kichwa. Sometimes na sio sometimes, mara nyingi sana matrader wengi huwa tunazichanganya. Yaani huwa tunazichanganya kwa maana ya kwamba naweza nikaibuy gold sasa hivi hapa, nikawa lengo langu labda nifanye scalping, umeona, lakini bei ikaenda upande wangu, nikaweka stop loss sehemu nzuri tu, bei ikawa inaendelea kwenda upande wangu, nikajikuta nashawishika kuiacha, umeona, kadi ninavyoiacha bei inaendelea kwenda upande wangu, labda siku hiyo soko limekubali inaenda upande wangu. Kwa automatically naweza kujikuta kama linaendelea kwenda upande wangu na mimi naamua kuihold hiyo position, basi naweza nikailaza. Umeona, nikiilaza maana yake inakuwa sio scalping, itageuka itakuwa swing trading. Ndio maana nakwambia usiumize kichwa chako kusema kwamba nitakuwa hivi, nitafanya hivi. Hizi zinakuja automatically. Sometimes aina ya trade yenyewe ambayo umeingia, let's say umebuy gold sasa hivi au umesell gold sasa hivi, hiyo position uliyoingia ndo inaweza ikadetermine kwamba hiyo trade yako itakuwa scalping ama itakuwa day ama itakuwa swing trade ama itakuwa position trade. Umeona, itategemea na hiyo trade yenyewe. Trade inavyoenda hivyo ndo wewe jinsi utakavyokuwa, ndo type ya hiyo trade itakuwa ni aina fulani kulingana na hakuna reward kwamba ukiwa day trader si utapata faida au ukiwa swing trader utapata si reward. Hakuna kitu kama hicho. Hizi zote zinafanya kazi kulingana na personality ya mtu na zote zina faida kulingana na mtu jinsi unavyozitrade. Umeona, na zote hizi ni trade ambazo lazima uzijue, alafu utakuja kuzijumlishia sasa maarifa haya, utakuja kujumlisha na maarifa mengine ambayo tunaenda kuyasoma huko mbeleni, ambayo ndo sasa ili zote zikusaidie wewe kuweza kufanya maamuzi, kwa sababu hapa tunatafuta uwezo wa wewe kufanya maamuzi, data ambazo zitakusaidia wewe ukikaa peke yako na simu yako ufanye maamuzi, uamue kwamba na buy gold au na sell gold. Kwa hizi taarifa zote zitakuwa ni muhimu sana.
Pata. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa, halo, unanisikia?
Nakusikia.
Ah, okay, sawa.
Ndio boss.
Haya, poa poa, sasa.
Unasikika, unasikika.
Sawa sawa, tuendelee. Kwa hiyo hizi aina za kutrade ni muhimu na ni muhimu na ni lazima uzizingatie na ujue kabisa kwamba tunatakiwa tuzielewe tukiwa mwanzo kabisa, kabla hata hatujaigusa mbinu moja ya kutrade, tujue kabisa kuna hizi type mbalimbali ambazo zitajitokeza automatically kadri tunavyokuwa tunaendelea kufanya kazi zetu za kutrade na zenyewe zitatokea. Bwana, na hizi ndo zinaleta umuhimu sasa wa time frame na kujua kwamba okay, kama mimi nataka nifanye day trading, basi time frame yangu itakuwa ni 4 hours. Nitakuja kwenye 4 hour, 4H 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 hii hapa. Hiyo hapo ndo time frame maalum hii nilaiweka sasa hivi. Hiyo ndo time frame sasa ya nani? Ya huyu day trader 4 hours. Nalipima soko kutokana na jinsi trade yangu ninavyotaka iwe. Nataka ni trade leo, nisilaze position isifike kesho. Unako nitaliangalia soko katika time frame ya 4 hours. Sasa hapo hapo tunaongeza kitu kingine tena. Tunaongeza kitu kingine. Kitu hichi kinaitwa top down analysis ambacho hatukisomi leo kimsingi kwa sababu ni very complicated, tutakisoma siku nyingine mbeleni huko, lakini kinaingia hapa hapa kwa sababu kinatokea kwenye time frame. Time frame hizi tunapokuwa tunafanya uchambuzi ni ndo kama hivi. Kwa mfano, nachukulia mfano hapo kama nafanya uchambuzi ili nikuelekeze kitu ninachotaka kukuelekeza. Nipo kwenye 4 hours, mimi ni day trader hapa, nakuja kwenye tools zangu naangalia na nafanya technical analysis, uchambuzi wa kitaalamu. Uchambuzi wa kitaalamu naangalia kwanza bei za juu, bei ya juu kabisa ni ipi? Naona bei ya juu ni hii huku kwenye time frame ya 4 hours, na bei ya chini kabisa ni hii huku kwenye time frame ya 4 hours. Okay, naona bei ya juu ni hiyo na bei ya chini ni hiyo huku. Na nakuja tena naangalia kuna levels, kuna level ambazo bei imefanya multiple rejection, labda mwana bei ime resist zaidi ya mara mbili katika hiyo level. Unaona kitu ambacho itaashiria kwamba hiyo level ni important. Nitapima labda hapo, nitaona hapa ninapata level fulani ndogo ya support level ndogo. Umeona, nitakuja nitaona tena hapa nina support level nyingine ndogo. Umeona, okay, nitakuja nitaliangalia soko, nitaona sasa hivi bei ipo hapa. Okay, kwa hapa bei ilipo sasa hivi, ngoja niwatoe hawa chap chap hawa. Kwa hapo ninapoliangalia soko nasema okay, bei ilipo sasa hivi kuna uwezekano bei imekaribia kabisa bei ya juu kabisa ya siku, lakini haijafika kwenye bei ya juu ya siku, na sasa hivi inaonekana kama inataka control. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba machaguzi yangu ni mawili, nitaisubiri bei ifike, ikifika hapa juu kwenye bei ya juu kabisa ya siku nitakuja kuseli, kwa sababu kama hapa ilivyofika hapa ilibadilisha direction, naamini kwamba ikifika tena katika hiyo level itabadilisha direction. Kilichosababisha hapa ibadilishe direction ni uwepo wa sellers. Sellers walikuwa wengi wakaseli ikashuka. Naamini kwamba ikifika katika hii level pia sellers watakuwa wengi itashuka. Kwa hiyo na nasema kwamba hii level hapa ikifika hapa bei nitaseli. Lakini wakati huo wanasema kwamba okay, huku chini ndio bei ya chini kabisa ya siku. Bei ikishuka ikafika hadi huku chini kwenye mstari niliochora nitabuy, lakini possibility ya rahisi kwa sasa hivi kutokana na bei sehemu ilipo ni rahisi sana bei kurudi huku juu, alafu nikapata opportunity ya kusell. Lakini kuna vitu vingine vingi vya kuzingatia ambavyo nitavizingatia. Umeona? Kwa hiyo ninapokuwa nafanya huu uchambuzi wangu hapa naona okay, nitaisubiri bei ifike hapo. Huwa tuna hicho kitu ambacho nimekutajia hapo kinaitwa top down analysis. Top down analysis ni kitendo cha kufanya uchambuzi kwa kutumia time frame kubwa afu unashuka kuja kwenye time frame ndogo ili ujihakikishie ama upate ile uhakika kwamba hichi kitu ni sahihi ama hichi kitu kina uwezekano mkubwa wa kuwa sawasawa na mimi ninavyofikiria. Umeona? Kwa hiyo huwa tunakuwa tuna hicho kitu kwamba nakuwa nimesha target level zangu, nimesha pima level zangu kama nilivyokuambia hapo, nitaisubiri bei ifike hapa ili nipate tena ili nipate picha nzuri au ili niendelee kuliona soko kwa mapana zaidi, Natakiwa sasa mimi, kumbuka ni day trader na time frame yangu kubwa ni 4 hours, ila hiyo top down analysis ni aina ya analysis ama uchambuzi ambao unaanzia time frame yako kubwa, unashuka kuja kwenye time frame ndogo, unakuja kufanya maamuzi kwenye time frame ndogo. Umeona? Kwa kama hapa nimeshaanza.
Halo,
Hello, nakusikia? Vipi, haunisikii?
halo,
Hello,
eh,
haunisikii?
Unasikika, unasikika.
hapo hapo.
Naona kuna mtu anasema halo halo, sasa sijaelewa anasema halo na mimi au anasema halo na nani? Umeona? Kwa hiyo
Uh,
Nakusikia kwa mbali,
kwa mbali.
nakusikia kwa mbali.
Ah, na shida gani? Mbona mimi nawasikia vizuri tu?
na mimi kuna kusikia fresh kabisa.
Aya, endelea,
Wote mnanisikia kwa mbali?
Mimi nakusikia vizuri.
endelea.
Mi nakusikia boss.
Basi hamna noma. Unayepata changamoto kwa sababu tuna rekodi meeting hii, hamna shida, nitakutumia video baada ya hii meeting, itakuwa ni fresh. Umeona? Kwa hiyo tunafanyaga hiyo top down analysis ambapo naanzia hii time frame yangu ambayo ni 4 hours na nakuwa nimeshapata hichi nilichokipata kama nilivyokuchambulia hapo, lakini ili niendelee kuthibitisha maono yangu ninayoyaona kwenye huu mfumo, natoka hapo nakuja kwenye time frame ndogo ya chini yake, nitakuja kwenye one hour.
Sawa.
Nilikuwa naliangalia soko katika muundo au katika mfumo wa masaa manne manne. Sasa nashuka nakuja kuliangalia soko katika lisali moja limoja, lakini kumbuka katika nilivyokuwa naliangalia soko katika masaa manne manne, nilishapata level zangu nikazimark, nikaweka kabisa level zangu fulani fulani. Umeona, natoka hapo nakuja kwenye time frame ya one hour. Hapa naliangalia soko katika lisali moja limoja. Kumbuka bado ni day trader, sijabadilisha, lakini natumia tu style ya kufanya uchambuzi ambao ni style ya top down analysis, na ni lazima ufanye top down analysis. Tutaenda mbele huko, tutaenda kuona hivyo vitu. Umeona? Kwa hapa nimekuja kwenye lisali moja sasa. Hapa ndo naliangalia soko katika muundo wa lisali moja limoja, na zile level zangu nilizoziweka nilipokuwa nipo kwenye 4 hours zipo vile vile. Umeona? Na hii sasa inanisaidia mimi kuliona soko kwa mapana zaidi na kuweza kumark level zingine ambazo zitaonekana, lakini pia inanisaidia mimi kama kuna level niliziona kwenye 4 hours alafu nikaja hizo level hizo hizo zikawa tena nimezikuta kwenye 1 hours, manake hiyo inakuwa ni nzuri sana kwa sababu hizo level zinakuwa ni strong, ni level ambazo zimeonekana kwenye masaa manne na pia hizo level zimeonekana kwenye lisali moja. Umeona, kwenye time frame ya masaa manne na time frame ya lisali moja, kwa hiyo zinabaki kuwa strong levels. Umeona, na hivyo zinanifanya niendelee kuwa kama hapa, ngoja tu kama hapa sasa level zangu zote zile, sio level zangu zote zipo na imeongezeka. Kilichoongezeka ni kwamba soko sasa badala ya kuliangalia katika time frame ya 4 hours naliangalia katika time frame ya 1 hour katika lisali moja limoja. Umeona? Kwa hapa na kwenyewe kuna kazi ya kufanya hapa, lakini kikubwa ni kuangalia zile level za mwanzo zipo sehemu zile zile sehemu sahihi, na kuja kuangalia tena level za sasa hivi naona zipo sehemu sahihi. Umeona? Sasa hapa ndo kuna vitu vingine ambavyo tunaviingiziaga ambavyo siwezi kukwambia kwa sasa hivi kwa sababu vita confuse vibaya mno. Kumbuka kwamba bado tupo kwenye basic na tunaangalia aina za kutrade pamoja na namna mbalimbali za kutrade. Sasa katika hizi aina za kutrade ndo kuna hiyo top down, na hii ni mada kabisa ambayo tutaifikia, kuna sehemu yake tutaifikia ambayo tutaichambua na tutaisoma kwa mapana yake. Tutafanya uchambuzi wa top down analysis. Umeona, na huwa ni time frame tatu zinazotumika. Umeona, kwa kama nimeanza na 4 hours, kama mimi ni day trader, nimekuja kwenye 1 hour, naenda kwenye time frame ya tatu na ya mwisho ambayo inakuwa ni ndogo zaidi, ambayo ndo nitakayofanya maamuzi. Umeona, ambao naweza nikaja kwenye 5 minutes, umeona, au dakika 15, 15 minutes. Umeona, hapa ndo nakuja kufanya execution. Hapa ndo nakuja ku place trade. Kitendo kile cha kubuy au kusell ndo kitafanyika hapa, lakini hakifanyiki tu blindly, kinafanyika nikiwa na data za 4 hours na data za 1 hour, alafu najumlisha na hizi data za kwenye 5 minutes, alafu nikipata kama time frame zote zikiniambia kwamba bei ina sell, manake kuna possibility kubwa sana au kuna probability kubwa sana ya bei kusell. Umeona, kama time frame zote tatu zimeniambia bei na buy, basi kuna